Ali, hongereni kwa kuingia fainali ya CRDB. Ni mara ya tatu mfululizo sasa. Furaha inaonekana kuwa kubwa, ni kama huamini kilichotokea. Tuambie, dakika 90 zimekuwa ngumu kiasi gani, lakini zile 30 pia za nyongeza.
Hapo kuna kitu cha kurekebisha hapo. Sisi leo ndo tumecheza mchezo wa fainali. Uliobakia ni mchezo wa kukabidhiwa kombe Manyara. Leo ndo tumecheza fainali. Yaani Yanga leo ndo imeshinda fainali. Mchezo uliobakia ni mchezo wa Yanga kwenda kukabidhiwa kombe. Na kimsingi sisi ukiambiwa uchague furaha ya kufuzu nusu fainali, yani ya kumfunga EF uende fainali, au furaha ya kufika fainali ucheze na Azam, sisi tumefurahi zaidi kufika fainali kucheza na Azam. Yaani huyu kwa kutuchelewesha, dhamira yetu ya dhati huyo kwa kutuchelewesha huyu. Ametuvutavuta na hasira zetu, mwisho kaachia. Sasa ndugu zangu, tuna sababu kama 1000 hivi za kumtaka Azam, kama 1000, kila mwana Yanga na yake, kila mwana Yanga mmoja.
Na ni kama mna hasira.
Sababu kama 1000, tuna hasira kweli, sio kificho. Sababu kama 1000 hivi tunazo za kumtaka Azam. Ile siku imefika. Ile siku imefika.
Umesema kwa hisia.
Yaumul haki imefika.
Umesema kwa hisia, kumbe ni kisasi.
Nasemaje? Yaumul haki imefika. Tuna sababu kama 1000 hivi za kumtaka Azam, kama buku. Kila mwana Yanga ukimleta hapa na sababu yake, ujumlisha ni buku za kumtaka Azam. Amekuja huku walipo wamenuna vibaya mno.
Mnaamini mnamudu?
Wamenuna vibaya mno, sio kwa wanatakaje, wamenuna mno. Tumeshaingia fainali. Tunaenda kuchukua kombe letu.
Umesema kwamba leo mmecheza mchezo wa fainali.
Leo ndo fainali.
Mchezo ujao unakuwa
Mchezo ujao ni mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe Manyara.
Azam wanalitaka.
Leo ndo fainali. Mchezo wa Yanga kabidhiwa kombe huko Manyara. Tumemaliza fainali leo.
Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo ambao Azam hawatotaka kombe kwa sababu nao wameingia fainali kwa kulitaka.
Hata wakioga mjini hawataenda. Hiyo nawahakikishia, hata waoge mjini hawatafika.
Sawa, semaji, tuambie namna ambavyo mmepokea, lakini pia mashabiki walivyojitokeza, ni kama pia wao walikuwa wakisubiri kwa hamu siku hii.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana mashabiki wetu Young Africans hapa Arusha, mikoa ya jirani, wale ambao wametoka Dar es Salaam. Leo Arusha imefana. Leo kila mwana Arusha alipata ujumbe kwamba Yanga anacheza. Na Sheikh Amri Abeid ikajaa kweli kweli, na mzuka ukawa mwingi. Niwapongeze sana wana Arusha na niwaambie kwa sababu fainali iko Manyara, basi wajiandae na safari. Tarehe 2 ni kesho kutwa tu hapo inshallah. Twende tukafurahie fainali yetu nyingine ya kuchukua kombe la CRDB Federation Cup.
Umechukua.
Umecheza mpaka extra time ndio ukaenda kupata goli. Pengine ugumu ulikuwa sehemu gani?
Hawa si nani kawatuma leo hawa EF, si nani kawaagiza maigizo. Wamekuja wameuma meno kweli kweli, wamepania kweli kweli, wamekamia kweli kweli. Lakini tukawaambia tulieni. Muda wetu wa kufurahi utakuja. Tumewakosa dakika 90, uwanja mzima ukawa unasubiri hapa. Ni 30 au penalti. Vile 30 unaona Yanga walishangilia, walijua tayari damu inaelekea kumwagika hapa. Profesa mpira Pacome Zouzoua. Unajua Pacome movie ya kwanza alichukua watu kama 9 hapa. Akaingia nao kwenye box, muda muda akakosa. Ya pili kapewa tena, akawaambia hii siwaachi. Akamgea pale Master Key, mchezaji bora MVP wa msimu huu. Master Aziz Ki mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa CRDB Federation Cup, zote ni MVP jumla jumla. Akaupress ule mpira mahala ambako ule kipa kama angekwenda saizi ambresi nyingine ingeingia hapa kumtoa. Yule mtu ni hatari kweli kweli.